Mwenyezi Mungu kwa Mheshimiwa Rais kwa kuniteua kuja kushirikiana nanyi kuhakikisha kwamba tunaiendeleza Micheweni yetu, Micheweni ya maendeleo, Micheweni ya Mheshimiwa mgeni rasmi, shughuli yetu hii ni ya mahafali, na mimi alisema mdhamini hapa, lakini sitaki nizungumze sana, nitapanga siku nyingine. Hapa nitazungumza tu machache ili niweze kukupa nafasi na wewe uweze kuzungumza. Ndugu wananchi, sote tunafahamu umuhimu wa elimu. Sote tunafahamu umuhimu wa elimu katika mambo mbalimbali. Dunia hii ya sasa kila kitu ni elimu, kila unachokifanya ni elimu. Na kwa sababu wengi ni waumini, tunajua elimu inafanya kazi gani. Hawawi sawa walio na elimu na wasio na elimu, au si sawa? Je, watakuwa sawa wenye elimu na wasio na elimu? Au ni sawa? Kwa hivyo kumbe elimu ina mambo mengi. Namkumbuka mwalimu wangu mmoja pale Fidel Castro marehemu, Allah mrehemu, Mwalimu Shabani, aliwahi kutuambia, ukiambiwa nenda ukasome hata kukata vitunguu, unajua kukata vitunguu? Akatuambia nenda kasome, kwa sababu ukiwekwa kwenye karamu kukata vitunguu, utakapokata wewe utakata kitaalamu kuliko mtu ambaye hakuwahi kusoma kuta kukata vitunguu. Kwa hivyo elimu uwanja wake ni mpana, na Micheweni tuko mbele. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kunileta kwenye wilaya ambayo ina maendeleo makubwa kielimu. Dr. Mwinyi huyu. Maendeleo haya ndio ambayo atazidi kutusukuma mbele katika shughuli mbalimbali. Tunaona kasi ya serikali yetu inapotuletea maendeleo kwenye sekta mbalimbali. Ndani ya wilaya ya Micheweni leo ni mashahidi, ameelezwa hapa magorofa tunayo mangapi ya skuli hapa, maeneo ya uwekezaji si tunayo, bandari ya Shumba si ipo, na mengine na mengine na mengine yanakuja, hospitali mpya si ipo, basi na mengine mengi mazuri yanakuja. Haya yote tutaweza kuyasimamia vizuri kama tuna elimu. Kwa hivyo hamasa yangu leo ni kuendelea kuwaomba wazazi, walimu, wanafunzi mpo, kuendelea kusoma kwa bidii. Maeneo yote niliyoyataja haya yatahitaji watu waliosoma. Bandari ya Shumba kesho kutwa ikimaliza pale, zitakuja meli, utakwenda kuomba kazi, lakini atakayepewa kazi ni aliyosomea kazi inahusiana na masuala ya meli na bandari. Kwa hivyo tusome kwa bidii. Watakuja wawekezaji kuwekeza kwenye viwanda kule, lakini kiwanda kinahitaji mtu aliyesoma. Yatakuja na mengine na mengine yote, lakini kwa watu waliosoma. Kwa hivyo vijana, wanafunzi, tusome. Hapo tulipo ni kwenye ngazi moja. Form 4 ni ngazi, ni kizingiti kimoja, tunavyo vizingiti vingine. Wanafunzi tuvitupe na hivyo, na Mungu atujalie tusaidie tuweze kuvivuka. Faraja na furaha ya wazazi wetu hawa ni matokeo mazuri, au si kweli wazee? Ile siku matokeo ile yakitoka, ukasikia mwanao kapasi, furaha yako ikoje? Ni kubwa sana. Lakini je, ukisikia kafeli, unaanza kuwaza sasa, huu ushaanza kuwa mzigo, sijui nimpelekee nani, sijui nimfanyeje, sijui nimfanye nimuunge mchuzi, au sijui nimchanganye na kitu gani, kwa sababu amefeli. Kwa hivyo wanafunzi, mna jukumu, kwa sababu nyinyi ndio mnashika bendera, lakini pia nyinyi mna ya kwenu. Ngoja nifanye kitendawili hapa kidogo. Wangapi wana ndoto ya kuwa madaktari? Hebu tuinue mikono kwa wanafunzi. Wanataka kuwa madaktari wangapi? Wana ndoto, wanafikiri mimi nataka niwe daktari. Wangapi? Wapo, lakini wachache.
Wanajeshi. Wangapi wanataka kuwa wafanyakazi kwenye meli, kwenye vyombo vya baharini vya kisasa? Wangapi wapo? Wangapi wanataka kuwa wanasheria? Wangapi wanataka kuwa wataalamu wa mafuta na gesi? Hizo zote ni fani, lakini fani hizo huwezi kuingia bila kusoma. Kwa hivyo jukumu ni la kwenu, na ulimwengu unapokwenda sasa unazidi kufunguka. Mheshimiwa Waziri, mimi na mengi, lakini nasema leo si siku yangu hapa. Niko hawa, napenda wanafunzi, nije nao, nicheze nao, nifanye nao quiz. Nilikushakusudia kufanya quiz moja, lakini ikateguka hapa. Mwenyekiti anajua, nilimtokeza mwenyekiti. Nataka kuwatolea swali, atakayeshinda nampa 10,000. Lakini kiliteguka kile kitendawili, mdhamini hapa alikitegua, alikisema. Lakini siku nyingine nitakuja maalum kwa ajili ya mambo kama hayo kutayarisheni. Wazazi nawashukuru, naomba ushirikiano wetu, wilaya ya Micheweni ing'are, iwe wilaya ya kwanza kwa Zanzibar nzima. Kule nitakotokea wilaya ya Mkoani mwaka jana, Mheshimiwa Waziri, katika matokeo ya darasa la 7, wilaya ya Mkoani ndio iliongoza kwa Zanzibar nzima kuwa wilaya ya kwanza. Kwa hivyo nimeacha kule, nataka na huku sasa. Mheshimiwa DC aliyekuwepo hapa, kwa sababu uko chake nishindane naye, naomba mnisaidie tufanye ushindani, hali ya tanafasi, hali ya tanafasi, ushindani.